Wajisikiaje kutongozwa na mume wa mtu? Wajisikiaje mume wa mtu akikutongoza akwambie wakutaka nini na nini? Just because mwanamume amekutongoza. Na mimi najua hakuna mume wa mtu kama hajafikisha wake wanne. Tumeelewana? Ukikuja ukikutana na mwanamume ana hulka nzuri, wakutaka wamtaka, na amefikisha wake wanne, huyo ni mume wa mtu. Lakini kama ana mume mmoja, ana mke mmoja, huyo bado si mume wa mtu. Alafu nakwambia hivi, ndugu yangu, siku hizi kaa chini, swali, omba dua. Na ukitoka nje pia macho yafungue. Ukitegemea atakuja hapo ndani ya nyumba ngo. Unaweza muona huko nje, ukamwona kaka ana hulka, ana tabia nzuri, ana mambo unayohitaji na ana mke. Una haki ya kumwambia wamtaka akuoe nini nini, lakini una haki ya kuzini naye. Kwa hivyo kaa wewe hapo ukijiangalia, ukisema sina mume, nampenda yule lakini ana mkewe. Mwanamume anaye mke mmoja bado hajakuwa mume wa mtu. Na alafu pia hii sunna ya kuongeza mke si kila mwanamume anayoipenda, na si sunna peke yake ya kufuatwa. Lakini nazungumza na nyinyi ambao ushatongozwa na mume wa mtu. Ashakutongoza, unaona una haki ya kumdhalilisha mke wake, ya kumtumia mume wa mtu message usiku, ya kufanya nini, kumtia mke wa mtu mapresha. Mwanamke anayejifahamu afanye hivyo. You can never build a house by creating chaos in another woman's house. Never. You will never be happy. Ukiona mwanamume ambaye wataka kukuoa na ana mke wake, hakikisha anampa mke wake haki zake. Na usimruhusu akaja kakaa juu ya meza akaanza kukwambia mke wangu anipikii, mke wangu anifanyie. Don't allow that. Wanawake wengi mnadharauliwa kwa kutoka siku ya kwanza mnamwacha mwanamume anafanya mistake. Kaa chini ujue mwanamume ni mtoto. Utakapompa kidole ashike, mutembee hivyo ndio tukavotembea. Usimuoneshe wewe na kupa nafasi umsimange mwanamke mwingine katika nyumba yangu. Usimuoneshe njia ya kumleta saa zile anavyosema mke wake vile afai, wewe ndio unaona raha. Kaa chini ujue hauna kilichozidi ama kilichopungua kwa ule mwanamke. Hawa watu ni watamaa na wameumbwa hivyo. Na hakuna mtu duniani wa kumridhisha mwanamume kama vile hakuna kumridhisha mwanamke. Na hizo tabia zao za kuoa mke wa kwanza na wa pili ni maumbile, wameumbwa na Allah, si mapungufu. Kwa hivyo wewe ukishamuona na wataka kuolewa mke wa pili, changamka, jiweke sawa. Jua unahitaji nini, unahitaji ndoa, unahitaji mwanamume kukushirikia na mambo yako. Na mfanye kama vile ni wako wa kwanza. Usitake kujua anapeleka nini nyumba ya pili, jitetee kivyako, upate kivyako. Ni biashara, weka kivyako. Usitake kuangalia yule mke wa kwanza amejengewa nyumba ngapi, amefanyiwa nini na nini. Huyo ni mume wako wewe, si mume wa wanawake wote, kwa sababu hakiingia ndani ya hiyo nyumba haji na vyeo vya wanawake wengine. Na kama wewe unataka kumletea mwanamke mwenzako madhila ndio kwako kupungue na kwako kuwe kuzuri, umekosea. Kaa ujue unachomfanyia mwenzako ni deni, umekopesha. Utazaa watoto na kizazi litakukuta.
Story ya mume wa mtu ati ni mtamu. No, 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 no. Akiwa na wake wanne ndio ni wa mtu. Akiwa na wake wawili mmoja, huyo si mume wa mtu. Na ukimuona ana tabia unazozitaka, hata kama ana pesa nyingi ambazo unazitaka, inategemea. Si haramu kuchagua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni halali tena ni vizuri kuchagua. Chagua watu wanteremshwa kwa mafungu, uchague unayemtaka. Na ukichagua ule unayemtaka, kubaliana na hali utakayoipata katika maisha. Ukichagua mvuta bangi atakupiga kila siku, atakuwa na maana haswali. Hajui hata kuoga janaba, akikuingilia hajui hata kusoma dua. Upo. Ukichagua mwenye pesa, kaa ujue pesa saa zingine atakupa hana time na wewe, kileleni akufikishi. Yeye wafukuza zile pesa. Sasa chukua zile pesa, kama utakwenda kununua kibenteni nje utajijua mwenyewe. Si akwambia ufanye. Upo. Ukichagua mwenye hana kitu, ana mapenzi mazuri ya maneno mazuri, kaa ujue hadhi yako kama mwana mtoto wa kike huko nje haitaonekana. Lakini maneno hapa atakupa kama vile wanavyofanya watoto wetu wa Kiswahili. Wa maneno mazuri, wewe mrembo, una macho mazuri, mashallah, mtoto shu, mtoto nini, mtoto nini. Ukifika nyumbani pesa za kukupa alizonazo ni shilingi 50 ya muguka na shilingi 500. Lakini nje ukitaka kujiwekea heshima yako, fanya kazi, ujinunulie mabubu. Ukifika nyumbani wapatiwa maneno ya kupetiwa. Kuchagua ni kwako. Na ukitaka bora mume, chagueni hawa wanaochukua ambao si Waislamu.
Mkawasilimisha wakawaoa. Hawajui kusoma janaba, hawajui kusoma Qur'an, hawajui kuswali. Mwanamume hata kuamsha asubuhi kaenda kuswali. Umenielewa? Tegemea wachagua yupi. Sisemi kuoa mwanamume ambaye si Muislamu ni makosa, lakini kama wewe umemshawishi mpaka akaingia katika dini, basi ukiingia naye ndani ya dini, make sure amejua ile dini. Anajua kusoma Suratul Fatiha, anajua nini, anajua haki zake ndani ya ndoa. Anajua yeye ndo kichwa, yeye ndo kuamrisha, yeye ndo kusema, yeye ndo mume. Umenielewa? Usiolewe na bora mume. Asubuhi ukiamka umempa ngoma imemkolea, hajui kuoga nyadamba, hajui kusoma dua ya kuingilia, hajui dua ya kuingilia chooni, hajui hata kuadhinia watoto wake. Mume huyo. Tumeelewana? Kwa hivyo mume wa mtu mimi sisemi kama ni mtamu. Kwanza akiwa na wake wanne, my friend, nakaa naye mbali sana. Lakini nikija ngimuona tu ana mke mmoja ama wawili, ana swala mashallah, ana hulka, ana hikma, antoka katika nyumba ambayo iko na ikhlas. Ah, ndugu yangu, singoje unitongoze hata kama bado hujaniona. Pengine anaweza kuwa akikuona ukipita, hajakujua kama yuwakutaka. Unavyomfikiria si ndivyo anavyokufikiria. Kutongoza si haramu. Tafuta mtu mtume ampelekee salamu. Imeshinda siku hizi kuna simu, itisha namba yake, mwambie bwana, mimi nakufa pa nilipo, nimeoza, yani nyanga nyanga, sifai. Lakini fata sheria. Baada ya hapo kutaneni muongee, akiona ni sawa sawa, ila msilete yale mambo, wacha basi mpaka nikujue vizuri. Ukampa katiba yote akasoma, ukampa matite akayanyonya mpaka akayateremsha. No, no, no. Kumtongoza haimaanishi umwachie kila kitu. Unaweza mtongoza ukamweleza maneno yako na maswali yake. Sioni mahali kama katika dini nasema mwanamke hafai kutongoza mwanaume. Msunna upo. Na jamanini, mkienda huku nje, wanawake ambao tuna hela zetu, wanawake ambao tunafanya kazi, wanawake ambao tunajua kujitafutia. Unavyoweka pesa zako katika akaunti ukaziweka, saa zile uko na your own finances, ni raha. You have your own financial freedom. You have money in the pocket. You are powerful. You have an independent mind. Umenielewa? Lakini mimi nauliza, kando na hizo pesa zako umepatiwa, pale mwanamume anapokupa shilingi 2000, 5000, 100,000, akakwambia hizi ni zako nakupa, wasikiaje? Usinidanganye, wasikiaje? Raha eh? Jamani, pesa ya mwanaume tamu. Wanaume wameambiwa majukumu. Mi kuna wakati ni kwako nafanya kazi, wewe nina hela, lakini mume wangu mwisho wa mwezi akinipa tu ile ile shilingi 5000 ananiambia hii ni ya mahitaji yako. Zile pesa nilikuwa nazika kabatini tu nikiziangalia kwenye kipochi nikiziangalia. Jamani, ni pesa ya mwanamume tamu, tusidanganywe na mtu. Pesa ya mwanamume tamu. Na kama wewe ni jike limekaa hapo wasema mimi sitaki mwanamume mwenye hela, nataka aje yeye tu, wewe mpuuzi my friend. Kama hutaki pesa ya mwanamume, hutaki mwanamume akuangalie kwa majukumu. Mimi hata mwanamume akiniletea zawadi, hata kama ni haya makasha ya makaratasi, yaitwa nini haya mapete ya barabarani, akininunulia siji kuangalia thamani ya ile pete, nitoka kwa Sonara Buda, nitoka kwa nani, siangalie. Naangalia the feeling, the first feeling. He had a thought, then came the feeling. Alikaa chini akafikiria, acha nimnunulie mke wangu, hata kama nkanjanja, nalivaa with pride. Upo. Kwa hivyo my friend, mume wa mtu ni mtamu. Ukishajua kumwendea kwa njia za dini, ukamweka ndani, na usikubali ndoa ya siri. Mimi siwezi kubali kuolewa siri my friend. Yule ambaye anaolewa yule yuko juu yangu, ana titi kama mimi, ana pua kama mimi, ana tako kama mimi, ana kila kitu kama mimi. Kama yeye hajui kuzungusha msondongoma, mimi najua kuzungusha msondongoma. Kama yeye ana maneno ya kutupa tupa, hapa kuna utulivu. Kama yeye hajui kuandaa, mimi najua kuandaa. Tumeelewana? Tofauti ni hizo tu kidogo kidogo. Kama yeye hajui kufunga shanga, mimi najua. Lakini ati kuolewa ndoa ya siri, haramu mutlak. Kwangu haiwezi. Na kama kwako nakubali ndoa ya siri, utajua mwenyewe hata ukifa. Akifa wajulikana siri siri, utatetewa na nani? Ukiolewa na mume na aweke msimamo. Nyumba kubwa ijue, ya pili ijue, siku zigawanywe. Siku ya siku yako akija kwako, kama wenda naye out, mshike dada mkono, papasa vizuri. Hiyo ni siku yako. Siku ya ule mwingine ela. Usianze kuangalia ule mwenzako yafanyiwa nini, wewe wafanyiwa nini. Shughulika na yako. Akija kwako mwangalie kama vile alivyo kwako. Fanya yale yako, ya mwenzako yaache. Tupo.
Focus na kitu kimoja ndugu yangu, ukifuata huu wivu wa nafsi utakonda bure. Akiingia pale kwenye mlango, fungua zipo ankuja nayo, heshima yako iwakuwekea, nyumba yako maslahi iwakulindia, bas that is enough. Na ukijua kuishi hivyo, wallahi utanona ufanye mashavu. Kila siku watu watakuuliza Batuli uzeeki, kwa sababu mambo hayo hatuna. Kwa hivyo my friend, mume wa mtu ni mtamu ukijua kutumia hizo sheria. Niliwaambia wanaume hawaoi watu kwa sababu ya uzuri. Sisi wanawake ndio tukitafuta mwanamume tutafuta malaika, six pack, mrefu, black like coffee mixed with espresso. Akitembea ni handsome, tumuoneshe tufanye nini. Ndio maana unaona wanawake sisi hatufanyi mapenzi na vilema. Simaanishi hivyo, sisemi makosa. Si vilema hawa wengine, namaanisha mwendawazimu. Ushaona mwanamke akafanya mapenzi na mwendawazimu, lakini wanaume wako tele wazalala na wendawazimu. Sababu wanaume ndo watunzaji. Upo. Ushaona mwanamke akaenda kulala na chizi ama akafanya mapenzi na chizi akamnunulia muguka alafu jioni akamwenda akamuosha akamuingiza ndani. Tuanze wapi kwanza? Tumeelewana? Angalieni wanawake wako nyumbani, unaweza mkuta hana sura lakini kaolewa. Pengine mwanamume alimpendea kuzungumza tu. Mwanamume anaangalia vidole anasema, ah, Batuli ana vidole vizuri, ndo anakuoa hivyo. Ukipita njiani anakupendea mwendo. Kuna wale wanapendea watu kuvaa, kuna wale wanapendea watu, lakini wale ambao wamewini na ambao wanaishi mambo mazuri ni wale wamependea watu tabia na dini zao. Wengine wanatembea tu. Upo. Kwa hivyo mwanamume ni kiumbe cha ajabu sana, na ukikijulia ndugu yangu utaishi maisha mazuri sana. Ukijua hekima Allah aliyompa mwanamke, the powerful mentality Mungu aliyompa mwanamke, wallahi utaishi na mume wako, ataishia ndani kila siku akikufulia chupi, akikupikia, watu wasema unamkalia chapati. Una mganga yote uliokwenda kwake, mganga ndao uliotoka nao kwa mamako na babako. Dawa ni nyingi, kaa chini uzitambue. Saa ingine mimi naona watu enda kwa waganga kujisumbua akili tu, kutafuta pesa kupeleka huku na huku. Dawa untoka nazo kwa mamako, alafu wakuja wanja tafuta waganga. Jua ni sababu gani uliolewa. Oh, mimi sina tako, unkwenda kuangalia matako huko nje, sijui nini. My friend, hajai jua kama wana tako. Wewe washinda ukimtamkia ndo atajua la, kumbe watu wanaangalia matako. Oh, mimi nina matiti madogo, sijui. Akikuoa alikuwa hajui kama una matiti madogo. Oh, mimi nina watoto wakubwa, mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo, lazima ukifika mahali utaniondelea wa mwanamke mwingine. So what? Yes, umeolewa na kijana mdogo, amejikomita, amekuja kwako. Mdogo wako umri miaka 5. Mdogo wako wewe ni mkubwa. Wewe wasiwasi wako ni nini? Kwa nini, why are you acting like a vago? Unaanza kutengeza defense na shida haijaanza kuja. Ikifika mahali akikuolelea, si ulikula naye raha? Si uko bado naye? Mwache aoe huyo mtoto mdogo anayemtaka wewe. Bora hujaniambia waniata ndo umuoe. We muoe tu. Mimi bora ukija ndani ya nyumba yangu fuata yangu. Ngoma nipe kama kawaida, heshima nipe. Tukae kwa uzuri. Lakini ukiolewa na mtoto mdogo ambaye si wa umri wako, atakuja baadaye atatafuta watoto wenzake wadogo. I look at the days I spent with you with happiness. The happiness we shared together, that is what matters. Not what you are going to get outside there. Kwa hivyo my friend, jipangeni kabla hamjapanga.